Naam, karibu tena, tunaelekea kipindi cha Lala Salama kwenye mada yetu ya leo, lakini Bwana Chomba, nije kwako kwa sababu tuna serikali mbili kwa sasa hivi. Hatujagusia sana serikali za kaunti, lakini pia zina mchango mkubwa katika kukusanya mapato ambayo yanaweza kusaidia uchumi wa taifa. Ni kitu gani ambacho kinalemaza uongozi katika serikali za kaunti katika kuhakikisha kwamba mapato yao pia yanaimarika sawia na serikali ya kitaifa?
Katika serikali zote mbili, kile kinaua kila kitu kwamba tunajipata kwamba hatuwezi endelea na mipango yenye inafaa kuwa, kwa sababu wakati tunafanya mipango na mikakati inakuwa mizuri sana tukiangalia, na kila mtu akiangalia naona yenyewe sasa tukiweza kufanya hivi tutaendelea. Lakini kitu chenye kinalemaza utendakazi wa serikali kuu na utendakazi wa serikali za kaunti ni jambo moja tu, tunaita ufisadi, corruption. Na kitu cha kwanza kenye kinaleta corruption, na huwa nimekuwa nimenukuliwa mara mingi nikisema kwamba kama kuna kitu Rais William Ruto anaweza tuachia, asituachie vitu nyingi tu, atuachie kitu moja, huwa nasema ni ile tunaita public institutional discipline, kwamba kila mtu anafanya vile anafaa kufanya. Kwa sababu gani? Leo ufisadi unachukua 1/3 ya budget. Tukifanya budget yetu ya shilingi bilioni 1, 300 million inaenda kwa ufisadi. Leo tuko na budget ya kitaifa ya about 4 trillion. Ukichukua almost the corruption money inakuwa karibu 400 billion. Ukichukua that 400 billion, sorry, ufisadi unachukua 10% ya the budget. So inakuwa 400 billion from the 4 trillion budget. Hii ukiangalia ile pesa huwa tunang'ang'ania kupatia county, serikali za ugatuzi, inakuwa ni hiyo ya 390, tunang'ang'ania hapo tuwapatie 390, sijui tuwapatie 4. Kumaanisha nini? Kwamba tukikata ufisadi tunaweza save 400 billion. Hiyo pesa yote huwa tunapatia hizo, unasikia tukisema watu hawajajenga mashule, sijui hawajafanya nini, yote itakuwa hapo kwa ufisadi. Vile vile serikali za gatuzi, ile pesa tumepeleka huko kwa serikali za gatuzi, kama umepeleka sijui Turkana umepeleka bilioni 9 ama umepeleka Nairobi bilioni 12 ama hiyo pesa tena wembe ni ule ule, 10% ya hiyo pesa inaenda kwa corruption. Na nikasema siku moja kwamba tutasaidika kama nchi na program za serikali za nchi na za county ile siku tutafanya kitu tunaita demonetizing politics. Wakati tutafanya kwamba watu hawaingii kwa siasa ama uongozi kwa sababu ya pesa. As long as leo wale watu matajiri zaidi ni wale watu wako katika politics ama wenye wanafanya kazi kwa serikali, inakuwa kwamba ni himizo. Leo mtu akiajiriwa kwa county government, najua naongea juu ya watu wengi, mtu akiajiriwa kwa county government ama kwa national government, kabla aulize hapa huwa mnafanya nini, swali la kwanza linakuwaga hapa pesa huwa inapatikana aje?
Shimo iko wapi?
Shimo hapa ni wapi tunaweza pata pesa? Na society tena nayo inashinikiza watu, inasukumia watu kwamba leo Nimrod Taabu akiajiliwa katika county government ama serikali kuu, watu wanaona kwamba Nimrod ako kwa pesa. Kwa hivyo ukiingia lazima Sisi sasa tumeomoka, familia yetu, watu wetu wameomoka kwa sababu mmoja wetu ameingia kwa serikali.
Tumeomoka.
Kwa hivyo corruption ndio ile kitu inaweza tuumiza. Nilisema hivi kwa serikali ya Uhuru na nitasema hivi kwa serikali ya William Ruto kwa sababu najua ako na uwezo, akitaka ako na uwezo. Kama anaweza tuachia kitu inaitwa kupunguza ufisadi katika serikali, asitujengee barabara, asitufanyie vitu nyingi, atuachie tu hiyo, kila kitu ingine yote itajipeleka vile inafaa. Tukiweza hivyo tutakuwa tumemaliza.
Asante. Bwana Evans, nije kwako kwa sababu tumeuliza hapa, tunaangazia darubini ya uchumi mwaka 2026 na wananchi wamegusia yao. Matarajio yako haswa na pamoja na wafanyi biashara wengine ni yapi katika mwaka huu mzima wa mwaka 2026?
Sisi expectation yetu ni cost ya kufanya biashara iende chini. Na vile wenzangu wamesema, hauwezi kuwa unalipisha biashara moja leseni 8. Na hizi leseni zinaenda zinashikana. Kwa industry yangu ya chuma tuko na leseni 9.
Kabla mtu afungue Januari, shilingi 600,000 lazima uwe umeziweka hapo. Kwa nini? Na hiyo ni makaratasi tu. City County Government ya Nairobi iko na recycle license yake, kazi ambayo NEMA inafanya. License ya NEMA sisi tunalipa shilingi 80,000. County government tunalipa 10,000. Scrap Metal Council tunalipa 250,000. This is a cottage industry. Sasa mtu kabla hujafungua 600,000 weke kando. Kama hamna, hauwezi fanya biashara. That is number one. Lazima serikali idumishe miundo msingi ya kufanya biashara. The cost of doing business must go down. Namba mbili ni maneno ya ufisadi pia. That one, vile mwenzangu amesema, unless you bring it down, itakuwa ni hot air tu tunaongea. And political, there has to be some political will. Nimeeleza nani mwenzangu hapa kule Singapore, waziri wa finance unapatana naye kwenye supermarket akinunua vitu, a very very simplicity. So unless now we bring the cost of doing business down and the cost of living down, hatutakuwa na expectations yote. Rais amefanya mzuri, nimetaja hapo mbeleni, ameleta Nyota ya kuinua vijana. Wale vijana wapatiwe leeway ya kufanya biashara yao, si ndio? Kama ni umepewa shilingi 22,000, wewe fanya biashara yako, usianze kuitishwa maleseni, upatiwa moratorium hata ikiwa ni mwaka moja. Ukijiinua hapo ndio serikali itafanya nini? Itaanza kukuinua. Lakini usinipe shilingi 30,000 tena kesho niitishe leseni ya shilingi 30,000. Itakuwa ni kazi bure. Ile Hustler Fund yenyewe ambayo walikuwa wameilete sasa hii haisaidii mwananchi, kwa sababu unajua wengi walikopa mikopo 3,000, 4,000. Ile pesa wangechukua waiweke mahali ambapo ingesaidia possibly industrialization. Kwa hivyo unless you bring the cost of doing things down, hatutakuwa na nini. Na we support the president kwa sababu kuna project ambayo anafanya kama housing, for example. Housing inatumia chuma. We expect hii chuma nunua hapa, kwa sababu ukinunua chuma hapa itasaidia industry nyingi, itasaidia pia, itapanua pia recycle industry, kwa sababu recycle industry ile chuma ndio inafanya recycle, inatengeneza nini ile chuma. Lakini sasa wewe unachukua chuma inanunuliwa ng'ambo, inakuja ina finance ile kitu ambayo sisi wenyewe ndio tunalipa kodi. Kitu nyingine ni maneno ya taxation. KRA should realize that bracket people, weka watu pamoja, lakini msikuwe ni kama polisi. Leo mfanya biashara akiona watu wa KRA wakiingia kwake, hata karibu roho isimame, kwa sababu hawakuji na uzuri. Julius Nyerere alisema hatuwezi lipa ushuru ama madeni ndio watoto wetu wakose kusoma. They should put that in consideration. Wewe unaenda kwa mtu wa duka ya vyuma vikukuu chini, mtu ambaye yuko na capital 100,000, unamwitisha milioni 1, atakutolea wapi? Na unakataa kumsikiza.
Bila shaka. Asante. Asante Bwana Evans. Roni, nije kwako manake katika investment banking na naamini katika capital investment banking ni kwamba mnakutana na wateja aina tofauti. Mnatoa ushauri gani kulingana na jinsi hali ya uchumi ilivyo na pia kitu gani ambacho mtu anatakiwa kutazamia anapotaka kuwekeza wakati ambapo hajui miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne itakuwa namna gani katika uwekezaji?
Asante sana. Kwanza niseme hii miaka miwili iliyopita tumeona wawekezaji wakivuna faida maradufu kutokana na soko zetu za hisa. Mwaka wa 2024 kwa mfano, ile faida ya wastani ilikuwa inakuja asilimia 34.1. Ukiangalia mwaka wa 2025, faida ya wastani wa soko mzima ilikuwa asilimia 51.1.
Imeongezeka kwa asilimia 20 na
Kwa hivyo ukiunganisha miaka miwili iliyopita pamoja ni asilimia 84. Kwa hivyo tunapata kwamba soko letu la hisa limepata afueni maradufu kutokana na jinsi uchumi wetu umeweza kuimarika ukilinganisha na enzi ya COVID. Ukiangalia mwaka huu tayari kuna shughuli kadha kadha wa kadha wa kadha ambazo zinahusiana na kampuni moja kununua kampuni nyingine, ama serikali inataka kupunguza umiliki wake wa shirika za serikali kuuzia wananchi, ambavyo pia ni Opportunities mpya kwa Wakenya kuwekeza katika haya makampuni. Tunakadiria kwamba mwaka huu pia utakuwa mwaka mwenye faida katika soko letu la hisa kutokana na hizi merger and acquisition activity pamoja na these IPOs that we are seeing. Pia kunakadiriwa kwamba kutakuwa na IPO zingine pia zitakuwa njiani. Na ni mzuri kwa sababu mara ya mwisho kulikuwa na IPO hapa Nairobi Securities Exchange ilikuwa mwaka 2008 ya Safaricom, ilipokuwa anajaribu kutafuta takriban bilioni 50. Ukiangalia na Kenya Pipeline wanakadiria kutafuta mitaji na inafika bilioni 110. Kwa hivyo unapata kuna fursa nyingi kwa Wakenya kuwekeza na kupata faida.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Haya, mwisho Bwana Davis. Tunaelekea katika masuala ya kisiasa haswa mwaka huu na mwaka ujao. Sababu kama tunavyojua wale ambao wanataka kujitayarisha kuingia katika ulingo wa kisiasa ni kwamba lazima aanze sasa, aidha kuingia katika chombo cha kisiasa ni chama na kadhalika, lakini kuna matukio ambayo pengine yanadhalilisha na huenda yakamuondoa mwekezaji. Ukichukulia mfano wa matukio kama jana yaliyotokea kanisani kule Othaya, ni masuala ya kutishia maisha na kadhalika, na huenda pia akamfanya mwekezaji, mfanyi biashara kuogopa kuwekeza, kwa sababu ikiwa hali ni kama hii mwanzo wa mwaka, itakuwaje mwisho wa mwaka, itakuwaje mwaka ujao? Hisia zako kuhusiana na siasa na ukuaji wa uchumi kwa kifupi.
Nafikiri hiyo tutawaomba tu wale wanataka uongozi na wale wako katika uongozi ya kwamba Kenya ni hii moja tuko nayo. Kwa hivyo kama mnafanya siasa, tafadhali mfanye siasa na mkiangalia ya kwamba kuna wawekezaji na kuna maisha ya watu ambayo lazima yalindwe. La pili ni kwa wale ambao wamepewa majukumu ya kuchunga usalama na kuangalia tabia ya watu, kwamba msitumie nguvu za kupita kiasi, kwa sababu kama ni mahali watu wameketi, kwa mfano kama kanisani, hakuna haja ya kutupa tear gas. Sasa unauliza kwa nini? Pale watu wameketi, hata wamfunga macho wanaomba. Sasa kwa nini mtumie vitu kama hivyo? Pale hata ukisema tu jamani tokeni, watu watatoka tu vizuri. Kwa hivyo
Ama kama mna nia ya kushika mtu, na urahisi wa kufanya hivyo.
ngojeni pale nje mtamshika tu ama mumfuate pale mtaka kumfuata. Haya, la pili, wale ambao wako kwa mashinani pale, especially wale wa county, sababu unaona sasa serikali kuu ni kama inaogopa kuongeza taxes. Wale ambao wako kwa makaunti, magavana, ni lazima pia wafikirie njia zingine za kupata pesa, sababu hiyo own source revenue si mambo ya taxes na licenses peke yake. Waangalie wale wawekezaji wakubwa ambao wanakuja, kwa mfano ni kama wale wanakuja kuinvest kama kule Ikolomani kwa mfano. Waangalie sasa muorganize communities, sio wapate compensation peke yake. Unaweza organize community pia wapate share katika huo mtambo wa kutengeneza dhahabu pale, ndio pale waweze kupata faida zaidi.
Asante. Asante.
Wale ambao wanakuja kuchimba kama kule Taita, kule Kishushe, wanakuja kuchimba chuma, organize community, sio tu waandikwe tu kazi peke yake, wanaweza pata share katika huo mtambo ili kwamba pesa zipatikane za kurun county na sio sana sana kulipisha watu parking, sijui nini, mambo kama hayo.
Asante. Kwa kumalizia tu Bwana Evans, dakika sekunde chache.
Asante sana.
Yangu ningetaka kuaddress the political class ya hii nchi. Mwaka wa 92 nchi iliwaka moto. Wale ambao walikuwa wanapigania urais hakuna yeyote ambaye yuko hai sasa. 2007 nchi iliwaka moto. Wale walikuwa wanapigania urais hakuna ambaye yuko hai sasa. Nchi imebaki vile vile, lakini hawa wameenda. Tuweke nchi yetu mbele. Yale yalifanyika jana, ukiangalia katika Biblia kitabu cha Samueli, wana wa Elia hawakuwa na heshima na kanisa, lakini ile laana ilikuja ikapata baba yake, baba yao. So, tusipoangalia hii laana ambayo ya kufanya maneno ambayo ya kuingia kanisani kutupa vilipuzi na kuweza, nasikia kuna wengine hata karibu wamefariki. Haijalishi ni nani ama ni nani ameingia kule kanisani, lakini tupatie ibada, tupatie neno la Mwenyezi Mungu heshima. Kutupa hiyo ni kujiletea laana wenyewe. Nchi ya Uganda vile walio Wakristiano ilikuja ikakuwa na mzozo miaka yao yote hata hadi kwa sasa. Kama Wakenya Viongozi wa realize that hata 2032 itakuja na itaenda, na hao wenyewe watakuja wataenda. Nchi yetu ya Kenya itabaki vile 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 vilivyo.
Asante.
Na mwananchi Nimrod ajue kwamba vile tunasema, ukiona mtu anafanya mambo kama hayo, mtu anajiingiza kwa vitu kama hizo, ujue kabisa huyo ni mtu mwenye si wa kuchagua.
Wasia mzuri. Ni adui wa uhasama.
Na kuko na watu kabambe wanajitolea, hata sisi tutajitolea, tutaenda kwa hizo siasa 2027
Asante. Nafikiri wakati mzuri kwa Wakenya sasa kutumia busara kuwachagua viongozi ambao ni wale watakuwa na manufaa zaidi kwao kushinda ilivyo sasa.
kabisa.
Asante sana Bwana Evans Ng'ang'a ambaye ni mfanyi biashara, mwenyekiti wa shirika linaloleta pamoja wafanyi biashara wa vyuma vikukuu, Ronnie Chokaa ambaye ni mwanauchumi kutoka Capital A Investment Bank, vile vile mtaalamu wetu wa masuala ya uchumi Bwana Martin Chomba, mwenyekiti wa wauzaji mafuta rejareja hapa nchini, na pia Bwana Martin Chomba, mtaalamu wa masuala ya uchumi, na pia saa nyingine yeye huvalia kofia nyingine, anakuwa mshauri wa wanasiasa. Haya, tunasema asante, lakini pia nimearifiwa hapa studioni shabiki mmoja ni wa Arsenal, anaitwa Evans Ng'ang'a. Nasema asante sana kwa kukubali kuzungumza nasi, maanake kuna wengine mashabiki wa Arsenal hawataki kusema nasi kabisa, yani wamekasirika. Sawa mtazama, asante. Na kuachieni kauli kutoka kwa wananchi, nafikiri kutoka kaunti ya Meru, maanake tunamaliza kipindi. Asante sana kwa kutazama.
Tunapozungumzia uchumi na ukuaji wa biashara, basi niko hapa kaunti ya Meru, mji wa Nkubu, ambapo ningependa kuzungumza na wakaaji nisikie hisia zao na matumaini yao mwaka huu, iwapo wanatarajia masuala ya biashara na uchumi iweze kukua ama hali inakuwa namna gani. Tuweze kukaribia hapa, tunaanzia na jina na unielezee mambo ya uchumi na biashara. Wewe kama mfanyabiashara hapa mji wa Nkubu, labda unatarajia nini mwaka huu?
Mi kama mwanabiashara hapa Nkubu, naitwa Kimenderu na usanga ngasi hapa tena, nilikuanga kijana wa bonda mbeleni, na saa hii biashara imeenda ikiharibika yote, mafuta imepanda, barabara karibu barabara yote hapa ijatengenezwa. Mbunge wetu bado tunamngojea, so jaribu kututengenezea maneno.
Kwa hivyo labda ukiangalia masuala wewe mwenyewe kibiashara, unatarajia labda biashara itapanuka zaidi ama unaona namna gani? Uko na matumaini gani?
Mi kwa biashara naona kama biashara hii mwaka inaenda ikiwa inapanuka, ndio tupate kitu bwana.
Naam, shukrani sana. Shukrani sana. Weze karibia hapa labda tuweze kusikia hisia zako pia utuelezee wewe kama mwanabiashara na mkaji wa hii mji wa Nkubu, taifa la Kenya mwaka huu unatarajia labda ikuwe namna gani wewe binafsi na nchi kama taifa?
Asante sana watu wa Kenya wote. Tunasema tukiwa Nkubu, naitwa Paul. Tunasema mambo ya biashara ni ngumu sana wakati huu. Hata vijana wa bonda bonda unaona ni kuketi, wanaketi huku wanawacha bonda bonda sao. Hakuna pesa, tunajaribu tunashindwa, hata watoto hawana kitu ya kukula. Tunajaribu tunatafuta, tukiona kama 200, sasa hiyo itatusaidia kweli? Tunasema mafuta iteremke kidogo, maisha ishuke kidogo, serikali yetu bwana itusaidie kidogo tu. Hatuna lingine la kusema.
Asante. Asante. Naweza kusikia hisia nyingine hapa, labda unaweza karibia hapo utuelezee wewe unatarajia hii mwaka uko na matumaini ya biashara kuwa sawa ama ukilinganisha na mwaka jana na matumaini yako ya mwaka huu?
Asante. Kwa majina naitwa Chivini Moses, mkaaji wa mji huu wa Nkubu, na mimi nina matarajio sana, kwa sababu mwanadamu asipokuwa na matarajio huenda akakosa tumaini la kuishi kesho. Lakini mwaka huu nina matumaini. Naomba serikali kwamba itusaidie kutuinua sisi kama vijana katika uchumi. Mimi ni mwanabodaboda na hapa njiani ninang'ang'ana sana ndio nipate mkate kila siku, kwa sababu mafuta yamepanda, pesa zipo katika mfuko ya watu. Naomba serikali mtusaidie upande wa mafuta na msaidie upande wa tax, watu wa biashara hawa mrudisha chini tax ili watu waweze kuwa na pesa za mfuko kukimu maisha ya watu hao.
Asante sana. Asante sana. Tuweze kusikia hisia zingine hapa, labda karibia hapa tu tuelezee wewe unatarajia lipi lifanyike kuweza kuboresha maisha ya mwaka huu?
Haya, asante sana kwa majina, naitwa Evans. Kazi nafanya hapa ya bodaboda. Ili hali mi uchumi ni ikitaka kubadilika, mi kitu chenye naona serikali inafaa kututengenezea ni kama kushusha bei ya mafuta, hapo pengine kushusha bei ya spare parts, kwa sababu ambapo unafanya kazi unaweza kupata kuwa bodaboda inaharibika ili hali hauna pesa ya kuitengeneza, so inabidi tu utafute kazi nyingine ndio uweze kupata mboga katika familia yako. Hapo pengine sasa kitu yenye cha maana kusema ni kuwa hata wanafunzi wenyewe shuleni makale yameshindikana, wengine hawaendi masomoni.
Vile vile pia barabara za kuelekea mahali unabeba abiria na kumpeleka huko, unaweza kupata pia hizo barabara hazijatengenezwa vizuri. So ile kidogo unapata unaweza kupeleka garage, zingine saa unaweza kwa mafuta. Sasa ukienda kwa boma unapata hata uwezi, boma yako iwezi kuwa yani imeimarika ama kuwa in a standard position that unapata familia yako imeboreka kiafya ama kipesa na kupata chakula ya kukula jioni.
Labda nikuulize tu wewe mwenyewe binafsi, sijui kuna ile matumaini ya kila mwaka. Wewe mwenyewe sijui kiuchumi na kujipanga kibiashara kivyako, labda kuna mikakati unaanza kuweka kuhakikisha kwamba mwaka unakuwa ni bora zaidi kuliko ulivyokuwa mwaka jana?
Kama mwaka jana nilikuwa na kiwango cha kusema niweke kama 100,000, lakini kwa sasa hata 10,000 ama 5,000 siwezi kupata kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Ili hali abiria wote wameanzia kusafiri kwa kutumia miguu ama kusafiri kwa kukataa kutumia chombo cha usafiri kama pikipiki ama gari, kwa sababu uchumi imekuwa ngumu. Kwanza shuleni penyewe umepata kuwa karo ya shule imepanda, sare za shule pia zimekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu. Ili hali ukiangalia kama sekta ya bodaboda, unaenda unachukua pikipiki ya loan ukifikiria utaweza kuilipa, lakini ili hali unapata kuwa ile bonda imeweza kukujua na wenye kampuni kwa sababu umeshindikana kulipa hiyo pesa.
Asante sana.
Haya.
Asante sana. Basi kama ulivyosikia, hao ni baadhi ya wakaaji na wafanyabiashara ndogo ndogo kutoka hapa mji wa Nkubu ambao wanasema kwamba huenda taa ikawa ni ngumu kuwaka iwapo masuala kadhaa yataweza kushughulikiwa kwa dharura kuhakikisha kwamba uchumi unaweza kuimarika na kuwa bora zaidi. Kutoka hapa mji wa Nkubu sina la ziada. Jina langu ni Gregory Mureithi.